Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Manara TV katika Spotlight ya wanamichezo, na leo katika Spotlight tunamwangazia mchezaji NICKSON Clement Kibabage. NICKSON Clement Kibabage ni kijana kutoka milima ya Uluguru mwenye umri wa miaka 23 aliyeamua kujiingiza kwenye ulimwengu wa soka huku akiwa kijana mdogo sana. Kibabage akiwa na kundi lake la vijana kutoka Morogoro, mji kasoro bahari, walioipanda na kushuka kwenye milima ya Gairo na Kilosa, Kibwana Shomari, DICKSON JOB na Abuutwalib Mshery, wakijiita Moro Kids. Vijana hawa walianza kupenda soka wakiwa wote wanne na walikuwa na ukaribu mzuri, lakini kama ambavyo nimezoea kusema, maisha ya soka ni kama daladala, ukishuka mwisho wa safari huanza safari nyingine. Maisha ya soka yalimtenganisha Kibabage na kundi lake. Mwaka 2018 2019 alijiunga rasmi na klabu ya Mtibwa Sugar na aliichezea kwa msimu mmoja tu. Mwaka 2019 aliondoka na kujiunga na klabu ya Difaa El Jadidi ya nchini Morocco. Ilipofika mwaka 2020 alitolewa kwa mkopo na kuenda katika klabu ya Sofia Berrechid. Mwaka 2021 alifanikiwa kuichezea timu ya taifa National Team Taifa Stars. Kipaji chake kilizidi kuwa bora siku baada ya siku. Ilipofika mwaka 2022 alijiunga na klabu ya Singida Fountain Gate. Hatimaye jitihada hazipotei. Mabosi wa klabu ya Yanga wameshawishika na kiwango cha Kibabage. Mpaka sasa NICKSON Kibabage amekuwa mchezaji wa kwanza kusajiliwa na mabingwa hawa wa soka hapa nchini, klabu ya Yanga, kuelekea katika msimu ujao na kusaini mkataba wa miaka 2 kuwatumikia klabu ya wananchi. Kibabage anayechezea nafasi ya ulinzi na muda mwingine kiungo wa pembeni ametambulishwa rasmi na klabu ya Yanga na amekuwa ni mmoja kati ya kikosi kinachokwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullet nchini Malawi. Kama ambavyo mpira uliwatenganisha wanne hawa, ndivyo ambavyo mpira umewakutanisha tena Moro Kids, vijana kutoka milima ya Uluguruni wenye ndoto kubwa ya kufanikiwa kwenye soka la sasa. Wako pamoja, wanaitumikia klabu ya wananchi. Ama kwa hakika Kibwana Shomari, DICKSON JOB, Abuutwalib Mshery na NICKSON Kibabage, hawa ni The Four Hustling Boys. Makala hii imeandaliwa na Betha Mswaga na kuwasilishwa kwako nami Ali Upuju.